Hallelujah.
Amen.
They went to the desert of Beersheba.
Wakaenda katika jangwa la Beersheba.
I know we are in many deserts our lives.
Najua tuko katika jangwa mingi maishani.
Our finances are in the desert.
Fedha zetu ziko jangwani.
Abraham sent Hagar
Abrahamu alituma Hagar
to the desert called Beersheba.
kwenda jangwa ambayo inaitwa Beersheba.
Hallelujah.
Haleluya.
They went with a pot of water.
Wakaenda wakiwa na chupa ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
And with some food.
Pia na chakula kidogo.
They were sent away.
Walitumwa, walifukuzwa.
In many cases, we have been sent away.
Katika hali mingi yawezekana tumefukuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember, this servant of God, God remembered her.
Lakini kumbuka, huyu mtu wa Mungu, Mungu akamkumbuka.
God heard their cry.
Mungu akasikia kilio chao.
The Bible says, God heard their cry.
Biblia inasema Mungu alisikia kilio chao.
Even your cry, God will hear your cry.
Hata kilio chako Mungu atakisikia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. They cried.
Wakalia,
They were hungry.
walikuwa na njaa, wakalia.
They cried. The Bible says the lady went forth.
Biblia inasema yule mwanamke akaenda, akatoka, akatoka kutoka na mtoto wake, akaacha mtoto wake alikuwa anakufa, alikuwa anakufa na kiu.
She went away from her son. Her son was dying. He was dying from thirsty. The boy was hungry.
Yule mtoto alikuwa na njaa.
So the lady went away.
Sasa yule mwanamke akatoweka, akatoroka
She ran away so that she would not see when the boy is dying.
ili kwamba asione anapokufa yule mtoto.
And the Bible says, as she ran away and they cried, and the boy was crying, the voice from heaven called Hagar, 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 do not be afraid.
Biblia inasema alipotoroka pia akilia, pia yule mtoto akilia, sauti toka mbinguni ya njaa, Hagar, ikamwita Hagar, usiogope, ninatuma mtu ili akusaidie.
I'm sending somebody to assist you. God is calling your name.
Anaita jina lako.
God is calling your name.
Mungu anaita jina lako.
God is sending somebody.
Mungu anatuma mtu.
God is sending angels to your life.
Mungu anatuma malaika kwa maisha yako.
God is sending angels who will rescue you in the name of Jesus.
Mungu anatuma malaika watakao kuokoa katika jina la Yesu.
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Give me verses 15.
Tukisoma mstari wa 15.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, when the water in the skin was gone,
Biblia inasema yale maji yakaisha katika kiriba,
she put the boy under one of the bushes.
akamlisha, akamlaza kijana ya kijiti kimoja.
Next verse.
Inayofuatia,
Then she went off and sat down about a bowshot away.
akaenda akakaa akikimbia, akamkabili mbali naye kadiri na mtupo wa mshale, maana alisema,
For she thought, I cannot watch the boy die.
nisimuone kijana akifa.
And as she sat there, she began to sob.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
God heard the boy cry.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
And the angel of God called Hagar from heaven and said to her, what is the matter, Hagar?
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri?
God will call your name.
Mungu ataita jina lako.
Your name has been changed.
Jina lako limebadilishwa.
God will call your name.
Mungu ataita jina lako.
The Bible says the angels called Hagar's name.
Biblia inasema malaika wakaita Hajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
They called Hagar.
Malaika yaliita Hajiri.
Hagar, what is the problem?
Hajiri, shida ni ipi?
What's the matter?
Shida ni gani?
Hallelujah.
Haleluya.
Not be afraid.
Usiogope.
God has heard the boy cry.
Mungu amesikia kijana akilia alipokuwa amelala pale.
As he lies there, God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
God has heard your prayers.
Mungu amesikia maombi yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God has heard your prayers.
Mungu amesikia maombi yako.
God has sent his angels.
Mungu ametuma malaika wake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says God sent his angels.
Biblia inasema Mungu akatuma malaika wake.
Hallelujah.
Haleluya.
And they came to the rescue
Kisha wakaja kumkomboa Hagar.
of Hagar. Give me the next verse.
Tusome mstari unaofuatia.
In the name of Jesus. The Bible says, lift the boy up and take him by the hand.
Biblia inasema ondoka kwa muinue kijana ukamshike mkononi mwako,
For I will make him into a great nation.
kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kuu.
Next verse.
Mstari unaofuatia,
Then God opened the eyes of Hagar,
Mungu akamfungua macho Hajiri, naye akaona kisima cha maji.
and she saw a well of water. So she went and filled the skin with water
Sasa akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana, akamnywesha kijana katika jina lipitalo majina yote.
and give the boy, and give the boy. In the name that is above every name. God will make a way for your life.
Mungu atafanya njia kwa maisha yako wakati kila kitu kimekauka.
When everything has dried up, God is about to make a way.
Mungu ako tayari kufanya njia.
God is about to make a way for your life, for your family, for your children, for your lineage.
Mungu ako tayari kufanya njia kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kizazi chako.
God will make a way in the name of Jesus.
Mungu anafanya njia katika jina la Yesu.
God will make a way in the name of Jesus.
Mungu anafanya njia kwa jina la Yesu.
Others, we were thrown away so that we can die.
Wengine tulitupwa ili kwamba tufe.
We will never die prematurely.
Hatutakufa kifo cha mapema.
I prophesy we will never die prematurely.
Natabiri hatutakufa kifo cha mapema.
God will send angels.
Mungu atatuma malaika.
God will send angels.
Mungu atatuma malaika.
He sent angels to rescue Hagar.
Atatuma malaika yaokoe Hajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
He will also send angels for your rescue.
Pia atatuma malaika wakuokoe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can you appreciate Jesus?
Hebu piga Yesu makofi.
Appreciate Jesus.
Piga Yesu makofi.
Appreciate Jesus.
Piga Yesu makofi.
Appreciate Jesus.
Piga Yesu makofi.
The Bible says, God looked from heaven.
Biblia inasema akatazama toka mbinguni Mungu.
Even now, God is watching from heaven.
Hata sasa Mungu anatutizama toka mbinguni.
God is about to send his angels.
Ako karibu kutuma malaika.
Any problem you are going through, I'm prophesying now.
Shida yote unayopitia, natabiri sasa Mungu anatuma malaika katika jina la Yesu.
God is sending angels. In the name of Jesus. God is sending angels.
Mungu anatuma malaika.
God is sending angels unto your life.
Mungu anatuma malaika kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God will open your eyes.
Mungu atafungua macho yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, when God opened her eyes and she saw a well
Biblia inasema Mungu akamfungua macho, akaona kisima ya maji.
of water. So she went and filled the skin with water
Sasa kaenda akajaza kiriba chake na maji, kisha akampa yule kijana.
and gave the boy. May God give you a well, a well that cannot dry.
Na Mungu akupe kisima, kisima kisichokauka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And desert in our lives, in the name that is above every name.
Kila jambo kwa maisha yetu katika jina lipitalo majina yote, kila jambo kwa maisha yetu, iwe ni jambo la magonjwa, ninaomba sasa ya kwamba Roho wa Mungu, malaika wa Mungu
And desert in our lives, be the desert of diseases, I pray that the Spirit of God, the angels of God, have heard your cry.
wamesikia kilio chako, wamesikia maombi yako katika jina la Yesu.
They have heard your prayers. In the name of Jesus. They have heard your prayers.
Wamesikia maombi yako, wamesikia maombi yako katika jina la Yesu.
They have heard your prayers. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Somebody clap for Jesus.
Mtu apige Yesu makofi.
My name will change.
Jina lako litabadilika,
My name will not remain the same.
jina langu halitabaki vile, litabadilika.
It will change. It will never remain the same.
Halitabaki vile, litabadilika katika jina la Yesu.
It will change. In the name of Jesus. The Bible says, God heard the cry.
Biblia inasema Mungu akasikia kilio.
When we pray, when we pray before God, when we cry before God, God hears our cries.
Sasa tunapoomba, tunapoomba mbele za Mungu, tunapolia mbele za Mungu, Mungu husikia kilio chetu, na Mungu asikie maombi yako adhuhuri ya leo katika jina la Yesu, na akufungue macho katika jina la Yesu.
May God hear your prayers this afternoon in the name of Jesus. May He open your eyes in the name of Jesus. When the eyes of Hagar was opened, the eyes of Hagar were like the eyes of Saul.
Wakati macho ya Hagar yalifunguliwa, macho ya Hajiri yalikuwa kama macho ya Saulo.
Hallelujah.
Haleluya!
But when the angels came
Lakini wakati malaika alikuja,
and the eyes were opened, the Bible says Hagar saw a well full of water, full of water.
kisha macho yakafunguliwa, Biblia inasema Hajiri akaona kisima cha maji kimejaa maji.
When your eyes are open, you will see your blessings, full of blessings everywhere, full of blessings in the name of Jesus.
Wakati macho yako yanafunguliwa, unaona baraka zako ikiwa imejawa na baraka kila mahali, ikiwa imejawa na baraka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Next verse, if you can be able to get it.
Mstari mwingine ufuatao kama unaweza upata.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
The next verse.
20.
God was with the boy.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana,
He lived in the desert and became an archer.
naye akakuwa akakaa katika Akawa mpiga upinde.
Mpiga
Upinde.
Mpiga upinde. Yes, next verse.
21.
While he was living in the desert of Paran,
Akikaa katika jangwa la Parani,
his mother got away for him from Egypt.
mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri.
The ladies, how are you, ladies?
Wanawake, habari zenu?
The mother, hallelujah, hallelujah, got a lady from the country of Egypt.
Mama yake, haleluya, haleluya, akamtwalia ama akamtafutia mke kutoka nchi ya Misri.
The boy who was about to die,
Yule kijana aliyekuwa afi
now she is married.
sasa ameoa.
We will never die before our time comes.
Hatuwezi kufa kabla ya muda wetu kuwadia.
I refuse to die in the name of Jesus.
Nimekataa, sitakufa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The boy lived in the desert.
Yule kijana aliishi jangwani, hata pale jangwani Mungu akamkumbuka.
Even in the desert, God remembered him. May God remember you in your situation.
Na Mungu akukumbuke katika hali zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God remember you in every situation that you are going through.
Na Mungu akukumbuke katika kila hali unayoipitia, na Mungu akukumbuke katika jina la Yesu.
May God remember you in the name of Jesus. They were sent away to die.
Walifukuzwa ili wafe,
They were sent to the desert for them to die.
walifukuzwa waende jangwani ili kwamba wafe, lakini Biblia inasema Mungu akawakumbuka.
But the Bible says God remembered them. God remembered them.
Mungu aliwakumbuka, na Mungu akukumbuke wewe hata katika jangwa lako, na Mungu akukumbuke, na Mungu akuokoe katika jina la Yesu.
May God remember you even in your wilderness. May God remember you. May God rescue you in the name of Jesus. I don't know which desert you are facing.
Sijui jangwa unalopitia, wakakusukuma utoke ili ukufe, lakini Mungu amekukumbuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
They forced you out to die. But God has remembered you in the name of Jesus. In the name of Jesus. They met somewhere.
Walikutana mahali
They discussed about you.
wakazungumza kukuhusu,
They already said the only thing is to die.
wakasema tu kitu peke yake imebaki ni ukufe, hautakufa.
You will never die. I prophesy you will never die before your time comes.
Natabiri hautakufa kabla ya muda wako kuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The boy did not die.
Yule kijana hakufa.
God sent the angels from heaven.
Mungu akatuma malaika toka mbinguni wakalinda kijana.
They protected the boy. The angels will protect us.
Malaika watatulinda.
When we wake up in the morning, we walk with the angels.
Tutaamka asubuhi, tutembee na malaika, turudi jioni, tutembee na malaika katika jina la Yesu.
We come back in the evening, we walk with the angels. In the name of Jesus. The angels are with us.
Malaika wako nasi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hello?
Halo, halo.
Hello? The angels will walk with you.
Malaika watatembea nawe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In your wilderness, God will change your name.
Katika jangwa lako Mungu atabadilisha jina lako.
God will change your name.
Mungu atabadilisha jina lako, jina la fedha zako.
The name of your finances. Hallelujah.
Haleluya.
The name of your family members.
Jina la familia yako, jina la wafuasi wako, na jina lako libadilike adhuhuri ya leo katika jina la Yesu.
The name of your descendants. May your name change this afternoon in the name of Jesus. How many are saying that their names will change?
Wangapi wanakubali majina yao yatabadilika?
I need my name to be changed in the name of Jesus.
Nahitaji jina langu libadilike katika jina la Yesu.
May your name change in the name of Jesus.
Na jina lako libadilike kwa jina la Yesu.
May your name change.
Na jina lako libadilike na hadithi yako ibadilike katika jina la Yesu.
May your story change in the name of Jesus. They will never believe your name, your story will change in the name of Jesus.
Hawataamini, hadithi yako itabadilika katika jina la Yesu.
Hello.
Halo, upigie Yesu makofi.
Appreciate Jesus. May your story change.
Hadithi yako ibadilike.
Hallelujah.
Haleluya.
May the story of your people change.
Na hadithi ya watu wako ibadilike.
Do you know through you, the story of your family, the story of your lineage, your descendants,
Wajua, kupitia wewe hadithi ya familia yako, hadithi ya uzazi wenu itabadilika kwa sababu ya maisha yako katika jina la Yesu.
it will change because of your life. In the name of Jesus. Change your name.
Badilisha jina lako, jina lako litabadilika toka Sauli mpaka uitwe Paulo katika jina la Yesu.
Your name will change from Saul to Paul. In the name of Jesus. And then when your name changes, everything will change in your life.
Na sasa wakati jina lako limebadilika, kila kitu kwa maisha yako kinabadilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Appreciate Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You can do better than that.
Waweza fanya bora kuliko hivyo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God works in a wonderful way.
Mungu hufanya kazi kimiujiza, kimiujiza.
In a miraculous way. Hallelujah.
Haleluya.
The boy who Was about to die.
Yule kijana aliyekuwa aliyekaribia kufa.